Ni lazima uwe na nyumbani. Na hapo sasa naongea na wababa na wamama na mko hapo sebuleni na familia. Poleni sana ninyi ambao mnaishi kwenye nyumba ya shirika mpaka leo. Una cheo kikubwa, umepataga hela nyingi zimepita kwenye mikono yako, hujataka kujenga kwenu wewe hapo. Sikuonei haya, na kwa maana Biblia inasema sionei haya Injili. Ni muhimu uwe na nyumbani. Ni muhimu uwe na nyumba yako. Na maombi yangu ya leo nayemaliza nayo na kuombea. Lakini ukimaliza hii ibada tafadhali, ukishakunywa chai kwa uchungu huu na kupiga sindano ya Kristapen, uende kwenye site yako. Wengine umeshasahau mpaka mipaka ya viwanja vyenu, kwa nyumba za mashirika, kwa sababu shirika linakulipia kodi, unaishi kwenye nyumba za serikali, sijui ni waziri, sijui ni mbunge, sijui ni engineer, sijui ni mkurugenzi, sijui wa shirika gani. Wanajeshi ndio mna majumba. Yes, unaona hata jeshi, mheshimiwa afande. Si unaona unavyoishi vizuri kwenye mgorofa wa jeshi? Eh? Nyumba nzuri ya jeshi kiyoyozi. Kwanza nakuuliza swali. Una miaka mingapi kabla hujastaafu? Unakumbuka miaka yako? Una nyumbani au unakaa kwenye nyumba ya jeshi? Eh? Na marafiki zangu sana wanajeshi wengi sana, marafiki zangu wako hapo Lugalo. Marafiki zangu sana. Nataka niwaulize nyinyi wanajeshi na nyie mapolisi, maskari na wengine, walimu na watu wengi mnaoishi kwenye mashirika ya umma. Umejenga? Una nyumbani au unakaa kwenye nyumba ya shirika la watu? Na saa ikifika unategemea nyumbani kwako wapi? Ninakuomba sana. Kuna wengine hata wako chini yako kabisa. Wewe ni lieutenant colonel, ni major general, unapigiwa saluti. Nakwambia kuna watu hapa makruta tu na wameshajenga, wana nyumbani. Kwa hiyo ninapomaliza kukumbusha, lazima ujenge nyumbani. Uwe na hema yako, ukivuruga ukae kizingitini kama Ibrahimu, lakini kwako. Uondoke leo uende kwenye site. Asante mama uliosema niongeze. Asante mama. Huyu mama ameniambia ongeza kidogo hapo mchungaji, maana yake tumeshakorofishana kila siku. Tena ngoja nikutokee kindakindaki kabisa unielewe sawa sawa. Nasema hivi, mke wako amejitahidi sana mzee. Mke wako, na una bahati jamani, umepata mwanamke mwenye akili. Yaani kama wanawake za watu wangekuwa wanabinafsishwa, tungetafuta uwekezaji huko. Nakwambia wewe umepata mke ana kila siku anakuimbia juu ya nyumba. Baba nyumbani, baba tujenge. Na hela zinapita kwenye mikono yako. Hivyo una uzito gani? Tukufanyie ukombozi wa deliverance ipi? Au tukuite hapa wakati tunapiga Pasaka ya Jumapili ile ya ufufuko, kengele ya Jumapili ile ya kufufuka na Yesu, tukupigie kengele kabla ya asubuhi. Eh? Hautaki kujenga. Uwezo unao. Uwezo unao kabisa kabisa. Fedha ambazo zimewahi kupita kwenye mikono yako ni mabilioni, ni mamilioni ya hela. Lakini hutaki kujenga. Mke wako amehangaika, mama ndiye anakwenda site. Hata leo pengine mama amepanga safari ya kwenda site. Leo sasa ulikuwa unaenda kukutana na marafiki zako, si umeshasingizia vikao na kuomba. Ukimaliza chai muende na mama site kwenye nyumba yenu huko mnakojenga. Wengine mnajenga Kigamboni, wengine mnajenga sijui Tegeta, wengine mnajenga sijui Bagamoyo, wengine sijui mna mashamba wapi. Nenda. Wengine mashamba mmeacha pori, hamjawahi kwenda, hata mipaka mnasahau. Lakini unakaa mjini kwenye manyumba ya shirika. Na kuambia kila jambo lina mwisho wake. Uwe na nyumbani. Mama, nimekusikia na Roho Mtakatifu amekusaidia kuongea na hilo dume hapo. Wapendwa, nyumbani ni muhimu sana. Mungu anataka nyumbani. Na ninawaombea pia wale ambao wamepanga nyumba, wako kwenye nyumba za upangaji. Leo ni maombi yangu, Mungu awape nyumba zenu. Lakini namaliza kwa kusema kijijini kwetu ni nyumbani penye vitovu vyetu tulikozaliwa. Kuna watu tunaenda nao kwa majeneza, ni aibu, hata jeneza aliingii ndani. Tumezika wengine, tumewaweka chini ya mkorosho, tukazika wengine saa 2 asubuhi, wengine tukawazika mchana, usiku, kwa sababu unafika usiku inabidi uzike tu, hakuna namna, hana mahali pa kuingizwa jeneza. Nyumbani kule mlikotoka, nyumbani kuna bibi, kuna baba, kuna mama, kuna vikongwe nyumbani. Naomba nikimaliza hapa, mnapokunywa chai jamani, basi utume hata Tigo Pesa au M-Pesa nyumbani, kijijini. Mama yako amekusomesha kwa shida, amekusomesha kwa gharama, baba yako amekugharamia, hukumbukagi nyumbani. Na dunia leo inasema nyumbani, Marekani nyumbani, Uingereza nyumbani, sijui kwa Malkia Elizabeth Uingereza nyumbani, sijui Italia kwa Papa nyumbani, sijui hapa Tanzania nyumbani. Dunia nzima inazungumzia nyumbani. Na mimi nawaomba sana nyumbani. Ninawaombea zile site mnazojenga nyumbani. Kuna changamoto nyingine, ukienda nyumbani kwenu kuna wachawi. Ninakuombea. Kama umeanza site nyumbani, umeanza kujenga nyumbani, na wachawi wanakuja kuanga usiku kucha ili hela ziishe, hazitaisha. Blessing, it is so powerful.
Baraka ina nguvu kubwa and nobody will stop it. Hakuna awezaye kuzuia. Kwa hiyo nasema nyumbani hapa ulipo, nyumbani huko Mtwara, huko Tanga, huko wapi, kwenye hiyo miji, hakikisha unajitahidi kupata kiwanja ujenge nyumbani kwenu. Lakini nyumbani mahali ulipozaliwa ni pa muhimu sana, na ni mahali ambako unapaswa upaangalie na ufikiri juu ya nyumbani. Mabibi na mabwana, najua hili la ujenzi nilianza vizuri, lakini kama nimemaliza vibaya. Manake naona hapo kama vile yani mnaangaliana kwa aibu. Lakini na mimi naomba ninyi watoto mwaulize wazazi wenu. Si mmetoka Kiingereza, mmetoka shule si za academy. Waulize, where is our home daddy? Where is our home? Where is our house? Where is our home? Sisi nyumbani kwetu ni wapi? Hii hapa tulipo tuko kwenye kambi ya jeshi. Where is our home? Nyumbani kwetu ni wapi? Hilo ni swali ambalo naomba mnapokwenda kwenye chai, nyie watoto, uliza, uliza, uliza. Where is our home? Lakini kuna wengine ambao mmezaliwa mjini, hamjawahi kupelekwa vijijini kumsalimia bibi na babu, na hata mnajidai sio kabila hilo kabisa. Wewe Mkerewe umeenda kwenu lini? Wewe Msukuma umeenda lini kwenu? Wewe umeenda lini? Wewe Mnyamwezi umeenda lini? Wewe nakuuliza umeenda lini? Wewe Mnyakyusa kwenu Kyela, Mbeya, unakatiza mpaka unavuka ule mto Mbeya, Kyela, umeenda lini? Wewe umeenda lini kwenu Njombe? Umeenda lini? Watoto umewapeleka lini kwao? Nataka ninyi watoto mwaulize wazazi wenu, where is our home? Kwetu ni wapi? Yaani uulize kabisa, kwetu ni wapi baba, daddy? Where is our home? Kwetu ni wapi? Kwetu ni wapi?